Uhali gani mtazamaji wa Semaji la Kafu TV, natumaini ubuheri wa afya. Katika siku hii ya leo tunakwenda kumsikiliza ama kuona alichokisema kocha Benchikha katika mchezo huu wa leo ambao amecheza dhidi ya Jwaneng Galaxy ya kutokea huko nchini Botswana, ambapo Simba Sports Club wameweza kutoa sare ya bila kufungana na timu hiyo wakiwa ugenini. Lakini pia tunaona Simba katika mchezo uliopita waliweza kupata sare ya 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas, na hivyo basi Simba kuweza kutimiza alama mbili katika michezo yake yote miwili aliyoicheza, mmoja ukiwa nyumbani na mwingine wa ugenini. Kocha Benchikha ameweza kusema kwamba kikosi chake kimeweza kucheza vizuri, lakini pia kimeweza kutumia nafasi walizokuwa wakizipata japo hazikuwa na manufaa ya kupata magoli. Lakini pia ameweza kusema kwamba wachezaji wake wamecheza kwa kujituma huku wakitamani kupata ushindi, lakini bahati haikuwa kwao. Lakini pia kocha huyo ameweza kusema kwamba wachezaji wake walikuwa na spidi, pia walikuwa na uwezo wa kushinda magoli mengi, lakini hawakuweza kupata bahati hiyo, na kusema kwamba walipokuwa wakifika karibu na goli takribani mita 30, mabeki wa Jwaneng Galaxy walikuwa wakiweza kukaba vizuri na kusababisha washambuliaji ama wachezaji wa Simba Sports Club kupoteza mipira kirahisi japo ya kucheza vizuri. Lakini pia ameweza kusifia mabeki wake Inonga Baka pamoja na Shemaloni pamoja na Mohamed Hussein akiwemo Baba Esther ama Shomari Kapombe kuwa wameweza kulinda vizuri na kuwafanya washambuliaji wa Jwaneng Galaxy kukosa nafasi ya kupita ili kwenda kufunga magoli. Lakini pia ameweza kumsifia kipa wake Ayub Blackred ambaye kwa siku hii ya leo ameweza kucheza mchezo mzuri na ameweza kudaka vizuri. Lakini pia hayo yote ni kwa sababu ilikuwa ni mechi yake ya kwanza katika kuiongoza Simba Sports Club katika ligi ya mabingwa hii leo, mchezo uliochezwa huko nchini Botswana majira ya saa 10 za jioni. Lakini pia kocha Benchikha amesema katika mechi zijazo wataweza kujipanga na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri ili kuweza kutimba hatua zinazofuata ikiwemo robo finali pamoja na nusu finali na ikiwezekana kabisa katika hatua ya finali katika mechi zao zijazo. Kocha Benchikha ameweza kusema wachezaji wamejituma sana na wamefanya kila alichowaelekeza japo ya kupata sare ya 1-1 wakiwa ugenini, na amesema sio mbaya kwa matokeo hayo kwa sababu ndo kwanza anaanza kazi yake, lakini anawaahidi mashabiki wa Simba Sports Club kwamba kadri anavyozidi kwenda na kadri siku zinavyozidi kwenda, Simba Sports Club itakuwa timu bora na timu imara. Lakini pia tunaona mashabiki leo hii wameweza kuwasifia wachezaji wa kikosi hicho na kusema kwamba wameweza kucheza mpira ambao unaonekana na ndio mpira unaohitajika katika klabu ya Simba Sports Club, licha ya kutopata ushindi katika ardhi ya ugenini huko Botswana. Licha ya hivyo, lakini pia mashabiki wanasema ngoja wajipange kwa mchezo unaokuja, wataweza kufanya vizuri dhidi ya timu nyingine zitakazo kuja mbele yao na michezo mingine yote itakayokuwa mbele yao, ikiwemo ya ligi kuu pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Kocha huyo amesema mashabiki wawe wapole na wawe wastaarabu, watumaini mazuri yanayokuja mbeleni na watapata mafanikio yalivyokuwa mazuri. Tegemee nini kutoka kwa kocha Benchikha ambaye hii leo ameweza kuonyesha mpira wake wa kimataifa na mpira ambao wana Simba wanauhitaji na wanautaka na wamezoea kuona mchezo huo. Tutegemee yaliyokuwa mazuri katika siku zijazo, kwa sababu hii leo ilikuwa ni mechi ya kwanza kabisa kwa kocha Benchikha kama kocha mkuu ama kusimama kama kocha mkuu katika kikosi cha Simba Sports Club.
Pamoja na benchi lake la ufundi. Tutegemee yaliyokuwa mazuri katika kikosi cha Simba Sports Club katika michezo ijayo. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo chini. Hapo utakuwa unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Asante sana kwa kutazama, asante sana, nasema asante sana.